Mchezo wa Cawabe Media, karibu sana tuzungumze michezo. Taarifa ni nyingi sana ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Hatimaye mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu mara baada ya purukushani ameibuka na kuzungumza kuhusiana na lile tukio ambalo linaendelea, lakini pia yeye mwenyewe binafsi kwenye kuiongoza Simba ana play part gani? Mangungu amezungumza mengi sana. Nipo na DULLAH Heavyweight hapa, mtaalamu kweli kweli. Upo vizuri?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga, sio mbaya.
Tumezungumza sana ya kimichezo na leo nikasema nitie kambi kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuhusiana na Murtaza Mangungu, lakini pia viongozi wote kwa ujumla wa Simba. Tuzungumze. Murtaza amezungumza jana of course, na amezungumza mengi sana na kusema kwamba waache wapewe sifa watu ambao wanastahili sifa. Kwa kuwa yeye hastahili sifa, basi waachane naye. Hawezi kupewa hizo sifa ambazo anastahili. Pengine ukimtazama Murtaza Mangungu ni kama ana mengi sana ya kuongea, lakini anayo moyoni Dulla.
Yeah, unajua baada ya ule mchezo wa kati ya Simba na Esperance alifanyiwa vurugu. Alifanyiwa vurugu na mashabiki wa Simba na manake hiyo tu peke yake tayari ikawa inaleta picha mbaya zaidi ya kitu gani ambacho pengine kinaweza kikatokea mbeleni. Na ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi wa Simba ambaye anaendesha klabu ambayo ina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana naye muda mwingine kuweza kutoa kuzungumzia hali halisi. Sasa issue ni kwamba kupitia statement yake hiyo kwamba bana kuna watu wanapewa fulani wanapewa sifa na nini na tumekubaliana nayo, sio mbaya sana, lakini katika kitu ambacho pengine angegusia ni kwamba watu sio tu kwamba timu ikifanya vizuri wanawapa sifa watu wengine, lakini pia watu wanaamini timu ikifanya vibaya yeye ni ndo chanzo. Yani sio tu kwamba timu ikifanya vizuri apewe sifa mwingine aiishie hapo, ikifanya vibaya yeye ndo chanzo. Yani ndo hivyo vitu ambavyo vinamkabili Mangungu. Sasa mimi nachoamini ni kwamba hakuna mwenye 100% ya kujua shida ya kiuongozi ya Simba, kwa sababu ili ujue kuna shida gani ndani ya uongozi, especially uongozi wa taasisi kubwa kama Simba, ni lazima uwe ndani ya uongozi. Umeona? Yani uwe ndani ya uongozi, kwa sababu hata kiongozi mpya anavyokuja au mwajiriwa mpya anavyoingia ndani ya taasisi kubwa, kuna vitu ndo anavigundua siku hiyo katika seme miezi yake ya mwanzo ya kazi. Umeelewa? Kwamba bana hapa hichi kipo hivi, hichi kipo hivi, yeye ndo anakuja anajua pale. Sasa sisi huku ambao tupo nje hatuwezi tukajua kitu gani hasa ambacho kinakwamisha mambo yasiende murwa kwenye uongozi wa Simba, kwa sababu tupo nje ya uongozi. Sisi huku tutakuwa tunapata taarifa tu zile za hapa na pale ambazo still bado hatuwezi tukazipa 100% confirmation, kwa sababu taarifa huwa zinatoka kwenye chanzo kimoja tuseme. Kwa sababu kwa mfano misingi ya uandishi kwamba kutokea kuna watu wawili wana mgogoro, manake si unachukua sehemu zote maneno ya huku na huku alafu unachakata ndo unapata kitu sahihi. Sasa hiyo ni mfano hai kwamba unapokuwa nje ya uongozi huwezi ukajua 100% kitu gani kinakwamisha uongozi, kwa sababu huna huo muda wa kujua hii taarifa na hii uichakate, sijui, kwa sababu pengine chanzo chako wewe kinachokupa taarifa za ndani kwamba Mangungu ndo shida kipo kimoja iko. Kwa hiyo ina maana automatically wewe huwezi uka nini. Alafu kitu kingine alichokifanya Mangungu baada ya kile kilichotokea kilikuwa ni lazima, umeelewa? Kwa sababu anabidi atoe seme azungumze na wanachama wake pamoja na watu wanaowaongoza, kwa sababu ni swala ambalo linahusisha maslahi ya umma na jambo ambalo liko wazi, kwa sababu ameshambuliwa wazi, limesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anachokifanya ni kujaribu kutuliza hali, lakini pia kujaribu kutoa maoni yake ili kuweza watu waweze kupata picha ya kile kitu ambacho sasa watu wanataka pengine wanahisi kwamba kama vile kuna kitu Mangungu anakificha, si ndio?
Lakini kwenye misingi ya uongozi kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vinakwamisha, lakini kwa namna moja au nyingine unaona kama ukiviweka bayana pengine inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo kama kiongozi unaweza ukawa unazungumza bila ingawa tu mimi naona kama hiyo kauli inaweza ikaleta kidogo mgawanyiko.
Kivipi kwamba mgawanyiko unaweza kwenye engo gani?
Yaani kwamba kuna watu wanapewa sifa, mimi sipewi, yani tayari manake yeye mwenyewe pale
Amezungumza kwamba wao ambao wanastahili kupewa sifa basi wapewe sifa. Kwamba mimi sistahili kupewa sifa basi waendelee kuamini hivyo hivyo alichokizungumza yeye.
yani kwa hiyo hivyo yani mwisho wa siku ndio hivyo. Yani cha kuweza kuwashauri kwenye hili swala mashabiki na wanachama wenye nguvu ya kuwafanya maamuzi dhidi ya mwenyekiti wa klabu ni wanachama. Wanachama wasubiri mwakani mkutano mkuu pamoja na uchaguzi ukifanyika, useme wamsubiri mwakani kwenye uchaguzi, by the way, kwenye uchaguzi aweze
Na amezungumza pia akasema sio kwamba vikao pamoja na wachezaji havifanyiki, vinafanyika, tunazungumza mambo mengi sana na wachezaji. Hayo yote ameweka bayana Mangungu.
na ndio maana nikasema ukiwa nje ya uongozi huwezi ukajua changamoto za kiuongozi ndani. Hizi zote ni perception tu, yule ndo shida, yule ndo. Lakini ukiingia sasa ndani ya uongozi, umeelewa? Ni kama unaona nyumba, hii nyumba kila siku ina migogoro, lakini humo ndani hujawahi kuingia ukajua yayo migogoro imo ndani, pengine hiyo nyumba ina hadi fence na nini na nini, lakini nyinyi kwa nje kila siku mnasikia migogoro. Kwa hiyo inavyoenda, kuna siku watu kwa sababu wanashindwa kuaccess kuingia humo, wataanza kutengeneza dhana, mimi nafikiri mwenye shida ni fulani, lakini unaweza ukashangaa siku unaingia ukakuta sivyo.
Baba kwa hata anachomaanisha ni kwamba hata Simba pengine Mangungu astahili
Umeelewa? Yaani mimi ninachomaanisha ni kwamba hatuwezi tukawa tuna uhakika changamoto hizi zinatokana na yeye au vipi, kwa sababu watu hata changamoto za kiuongozi hawazijui. Na mimi kinachoniuma ni kwamba mtu hujawahi kuwa kiongozi kwenye maisha yako yote, iwe shuleni, hujawahi kuwa hata monitor, hujawahi kuwa kiongozi yoyote wa nidhamu labda au head boy au nini. Umemaliza chuo mpaka unasoma chuo mpaka unamaliza, hujawahi kuwa kiongozi yoyote chuoni, hujawahi kuwa kiongozi kwenye jambo lolote, lakini unakuwa mstari wa mbele kuzungumzia matatizo ya kiuongozi as if una uhakika kwamba yani mtu anazungumzia matatizo, unajua pale kwenye hiki.
ambao hajui hata
Sasa wewe structure ndani ya kiuongozi au kinachoendelea ndani ya uongozi huwezi ukakijua kwa sababu hujaingia ndani. Yaani mimi na uhakika leo ukimchukua mtu ambaye si kiongozi wa Simba ukampeleka ndani ya uongozi wa Simba akawa anaelekezwa majukumu yake mapya na nini, atakuja kugundua vitu vingi sana ambavyo alikuwa havijui. Ndio hicho mimi ndio point yangu ina rely hapo kwamba tusihukumu kitu ambacho hatukijui. Sio, unanielewa?
Kuelewa
Na ndio maana mimi unaona mimi naheshimu mawazo ya wengine, lakini mimi huwezi ukanikuta nazungumza direct mpasuko wa ndani, kwa sababu nimegundua kwamba sina nachokijua. Ndio maana mimi huwa naekeza muda wangu kuongelea nachokiona kwenye pitch. Bana, mimi naona changamoto ipo kwa hivi, Simba inafanya hivi, nakutana na changamoto hii na hii na hii. Napingwa, alafu mtu anayenipinga anakwambia hamna shida, sio hiyo.
shida ni viongozi.
Shida ni viongozi. Sasa unamwacha sasa na mawazo yake.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na Mo Dewji. Watu wengine pia wamezungumza kwamba wanasema Mo Dewji na yeye pia huenda ndio ni kama pia anachangia haya yote kutokea ndani ya klabu ya Simba.
Yes, of course tunarudi hapo hapo kwamba umeona perceptions zinagawanyika.
Kuna
Wengine Mangungu, wengine Mo, wengine Try Again, zote mimi nimesikia.
wengine CEO.
Ni kwa sababu wengine CEO, ni kwa sababu tunarudi pale pale. Hujui au hamjui. Sasa kama mjui basi msilazimishe. Ila tu kwa Mohamed Dewji, mimi nilivyosoma maandiko mengi wanasema amewasilisha barua kwa CEO, mtendaji mkuu wa Simba, kwa ajili ya kuweza kusaini loan agreement. Unajua loan agreement ni swala la kisheria by the way. Kwa hiyo nitashindwa kulidadavua kwa undani sana kwa sababu kuna vitu vya kisheria. Kwa mfano loan agreement kisheria inafahamika kama confirmation of past transaction.
Kwamba ni kama kuhakiki makubaliano ambayo pengine yalifanywa awali pasi na kuwa na mamlaka. Na hii inaweza ikawa halali kisheria kwa sababu kuna ndio maana akasema kuna mambo ya kisheria, kuna unabidi uwaulize zaidi wanasheria. Kwa mimi nitakupitisha juu juu sana kwa sababu si kuna mfano kuna sheria za makampuni zinaitwa kuna sheria za mikataba inaitwa law of contract, sheria za makampuni ndio Company Act, pamoja na kanuni za ratification. Yani kampuni sheria ambazo zinatambua mikataba ambayo tuseme fedha ambazo ziliwahi kutumika pasi na kuwepo ile mikataba rasmi au mamlaka rasmi hizi zina. Lakini sasa inaweza ikawa hili jambo linatambulika kisheria kwamba Mo ana uwezo wa kudai fedha zake kisheria, inaruhusiwa kupitia hizi akti tatu nilizokuambia hizi, lakini ikiwa tu kuna mambo ikiwemo kwa mfano labda kulikuwa kuna makubaliano at least hata yale ya mdomo tu kwamba bana hizi fedha natoa, lakini mchakato haujakamilika, kwa hiyo mambo yakija kukaa sawa mbele, hata kama hawajasaini mkataba, sio, unanielewa?
Mtanirudishia.
Alafu kama klabu kupitia CEO pamoja na bodi ya wakurugenzi walizipokea fedha kwa misingi ya kutumika ndani ya shughuli za klabu, umeelewa? Hizo fedha zinaweza zikatumika, Mo anaweza kupitia kisheria seme anaweza akazidai. Hiyo watu wanabidi wafahamu kwanza, lakini ukitaka clarification nzuri zaidi uingia kwa wanasheria watakwambia vizuri zaidi. Lakini sasa inaweza pia isiwe sahihi au ikawa hatari ikiwa kuna tuseme kuna zile fedha wakati zinatoka hakukuwa na makubaliano yoyote hata yale ya mdomo, yani labda yeye ametoa tu bana, nimetoa fedha hizo, mimi nitumie nini hivi na hivi nini ya haraka haraka. Solution ni Mohamed Dewji yeye kutoka hadharani na kuzungumza sasa, kuongelea hili swala. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tayari limesha sambaa mitandaoni. Umenielewa vizuri? Limeshasambaa mitandaoni. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, na sio tu kwa sababu limesambaa mitandaoni, kwa sababu inahusiana na wanachama na mashabiki, na kwa hiyo tuseme ni kama public entity, public interest entity tunasema, lina umaslahi fulani ya umma, kwa hiyo anatakiwa alitolee ufafanuzi. Umeelewa?
Sababu ukisoma barua vizuri pale nasema kwamba imebaki CEO tu kusaini ili.
Ehe. Na jambo la pili hapo kwenye CEO kusaini umeongea jambo la msingi. Pia ili swala linahusiana na katiba. Kama katiba wakasome sa katiba, kama katiba inampa mandate CEO kuweza kusaini hiyo contract, kama haimpi nafasi hatakiwi. Lakini pia sio swala la Mo tu na CEO, Mo na bodi ya wakurugenzi wakae, ndo jambo liidhinishwe kwamba hii fedha kweli ime nini na nini, alafu ndo liende kwenye process inayofuata. Kwa hiyo lipo kisheria, na ndio maana anasema solution ni Mohamed Dewji kutoka mbele na kuzungumzia hili swala.
Unafikiri ni kwa nini Mo ametoka kwenye kipindi hiki kigumu?
Hajatoka.
Na ni kwa nini zinasambaa hizo taarifa kwenye hiki kipindi kigumu?
Zinasambaa tu taarifa. Kipindi kigumu. Sasa pengine kuna vitu ndo tunarudi kule, pengine ndani ya uongozi kuna vitu. Kwa hiyo solution ni Mohamed Dewji kutoka na kuzungumzia, kwa sababu ni swala ambalo linahusiana na maslahi ya umma, limeshasambaa mtandaoni, lakini kwa ajili ya yeye mwenyewe kujisafisha, tunaita reputation yake kuiweka sawa, pamoja na taswira ya klabu, anatakiwa aje atoe ufafanuzi, kwa sababu pia fedha zinazotajwa hapo ni nyingi. Kwa hiyo ni issue ambayo sasa mimi nategemea nione Mohamed Dewji anatoka. Hiyo ni misingi ya uongozi bora hiyo. Inaelezea kwamba kunavyotokea mkanganyiko kama huu, kama kiongozi unakuja hadharani unazungumza katika lugha fulani ya kueleweka, watu wapate kufahamu.
Ili watu wakuelewe.
Hata nyie vyombo vya habari mnakuwa na uhakika, sababu ukiniuliza mimi nitaishia kukwambia hivyo.
Sawa. Kwako ungependa kuona mabadiliko ya viongozi kwa upande wa Simba? Kwako binafsi wewe.
Mabadiliko ya viongozi sio tu kwa Simba, kwenye kampuni, kwenye taasisi, kwenye serikali, ni mchakato muhimu wa kuendea mabadiliko. Yes.
Kwa hiyo unaamini kwenye mchakato Simba wafanye mchakato sasa?
Wewe mchakato wa kuendea kwenye mabadiliko. Yes.
Sawa.
Simba wameondoka, wameelekea Angola. Mchezo wao dhidi ya Petro de Luanda. Pengine ni mchezo ambao unachukuliwa kwenye intensity ndogo sana.
Yeah, of course, kwa sababu kimahesabu ili Simba wavuke makundi inabidi mchezo kati ya Petro de Luanda na Esperance usichezwe.
Eh?
Yes.
Yaani mpaka hivi sasa Simba bado nafasi ipo lakini.
Labda mchezo usipochezwa, mchezo kati ya Esperance na Petro usipochezwa, basi Simba atavuka. Yes.
Na sababu gani ambazo zinaweza ikapelekea mchezo usichezwe?
Ndio hapo sasa. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyepesi ni kwamba hawamo Simba, ila Simba ina status. Katika ku maintain status yake ni bora isiage kinyonge, impasue Petro de Luanda, kisha impasue Stade Malien hapa nyumbani, aondoke na alama 7.
Stade Malien hapa nyumbani. Angalau.
Yani kwa ile kulinda status yake na heshima yake, aondoke na alama 7.
Lakini akidondoka na alama moja itakuwa ni jambo la fedhea kweli kweli.
Yes, inakuwa ni jambo la fedheha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitasema hiyo itakuwa jambo bora zaidi, na pia kurudisha morali kuelekea katika mechi za ligi. Unavyoona saa umeondoshwa kwenye michuano, lakini unavomaliza katika ushindi katika hizi mechi mbili zilizobakia, unatengeneza motivation nzuri na unarudisha morali kwenye kikosi kuelekea kwenye mechi za ushindani. Tofauti na ukisema shafungwa bado namaliza tu ratiba nini, ukifungwa kule ukifungwa na huku unamaliza na alama moja, inakuwa sio jambo zuri. Si unanielewa point yangu?
Sahihi.
Kwa hiyo pamoja na kwenda wakiwa tayari wameshaaga mashindano, kuna umuhimu wa kushinda kwa ajili ya kulinda ile mentality pamoja na saikolojia ya wachezaji kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Lakini kumbuka pia na mashabiki wanavyopata ushindi, wanavyoona timu yao imepata ushindi, morali na bana itakuwa mwanzo tuliteleza, unajua zile.
Tujipange tena next season.
Lakini tu kitu kinachonisikitisha, nafikiri wewe Singano ni shahidi tu, wewe ndo ulinihoji bila shaka, nakumbuka wakati Steve Barker anatua Simba, si ndio wewe ulikuwa wewe?
Sahihi.
Ulikuwa wewe nafikiri kama sio wewe, nafikiri ni wewe tu, ila tuachie hapa. Nikasema mzizi wa tatizo, yani mimi binafsi nikasema, ukaniuliza bana, kwa hiyo huyu unamuonaje, unamtarajia nini, unategemea nini? Nikakwambia jambo moja, nakwambia sio kocha mbaya, lakini watu wasimpe mzigo mkubwa, ikiwemo sijui kumlazimisha ashinde mechi za Champions League. Nilizungumza ya maneno nikasema wasimpe mzigo mkubwa na nini, kwa sababu team currently matatizo yake kwa tathmini niliyofanya, mzizi sio kocha.
Sahihi, nakumbuka.
Baada ya Pantev tu kufukuzwa, nikazungumza maana nikasema bwana, kwa upande wangu mimi naamini changamoto za Simba sio kocha. Nilizungumza na kocha anayekuja hawezi kusucceed.
Ule mzigo mzito.
Tayari minong'ono ya kocha mbaya imeshaanza.
Mbinu.
Na unajua sijui kwa nini watu huwa hawanizingatii. Unajua mimi mara nyingi sana vitu ninavyozungumza vimezidi sana wiki mbili vinakuwa vinatokea. Vimezidi sana wiki mbili wiki tatu, lazima vije vionekane.
Sahihi.
Sio, unaelewa?
Sahihi.
Nikasema bana, hata kama Pantev amefukuzwa, sawa, ila majibu yatatoka kama kocha anayekuja atafanya maajabu. Unakumbuka eh?
Sahihi.
Watu wanaanza kunitafuta sasa hivi, oh bana Dulla, si bora Pantev hata timu ilikuwa inatengeneza nafasi haifungi. Nikamwambia sasa mnaniambia mimi niwasaidie.
Nahusika na nini tena? Of course Dulla tumezungumza hapo kwa upana sana. Tume next season, next time tena tutakuja kumulika mengi ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, nashukuru, asante bana.